Penalti ya kwanza kwa Cosmopolitan. Juma Mohamed. Juma Mohamed anacheza goalkeeper Andrew Kayuni. Kayuni anasevu. Alisevu Andrew Kayuni, unakosa Cosmo penalti ya kwanza. Joseph Majagi toka ligi kuu alikuwa Mbeya Kwanza, wameshuka bado yuko nao. Majagi anauweka ndani ya kamba, anafunga Majagi ya penalti ya maana kweli kweli. Joseph Majagi anakwenda kupiga. Fabian Shaibu mlinzi wakati. Fabian anacheza tena goalkeeper Kayuni, save tena Kayuni, poteza mikwaju miwili ya penalty. Cosmo kwenda kupiga Mohamed Kapeta ya Kevin Fermat. Mohamed Kapeta anacheza goalkeeper anapangua. Kevin Fermat anapangua penalty ya Mohamed Kapeta. Hassan Mwinchumu, Hassan Mwinchumu, Hassan Mwinchumu funga penalty moja nzuri sana Mwinchumu, ndio maana akaingizwa nzuri sana penalty. Tumii nguvu taratibu tukaenda ku zamu ya nani sasa kwenda kucheza penalty kwa Mbeya Kwanza. Mlinzi niwe naye Mwasote anauweka kambani, anauweka kambani Benjamin Mwasote, penalty nzuri. Zamu ya Cosmo tena ya Andrew Kayuni. Risho anafunga penalty nzuri, funga penalty nzuri Mrisho Mahmud, penalty ya nne kwenda kuipiga vizuri kama alivyopiga Mwinchumu tu, kama alivyopiga Mwinchumu kwenda kupiga Ibrahim Koba. Ibrahim Koba anafunga hey. Penalty ya tano ya mwisho anakwenda kupiga sasa Cosmo. Kwenda kupiga nyavu za juu zile, nyavu za juu kwenda kupiga penalty Kasim. Teza hii shughuli imeisha. Haya tena Alimbe ana dance, anacheza. Alimbe anapoteza mkwaju wa penalty na anawatoa Cosmopolitan katika michuano hii ya kombe la shirikisho la Azam kwa msimu huu wa 2022-23. Alicheza, alienda Andrew Kayuni akawa anamwangalia tu, poteza ule mkwaju wa penalty. Kwa matokeo sasa wanaondoshwa kwa mikwaju 3-2, huku Mbeya Kwanza wakiendelea na hatua inayofuata ya michuano hii ya kombe la shirikisho la Azam Sports, penalty 2-3.